Hebu nihadisie dawa umetumiaje, yaani matumizi yako ya dawa umetumiaje kwa muda wa wiki moja tu. Hayo ya mwezi mzima yabaki nayo wewe, nipe tu kwa wiki. Mimi kwa wiki dawa nimetumia A, B, C, D.
Huwa nakunywa asubuhi saa 2 na saa 4 usiku
Si ndio? Niambie jinsi unavyoandaa dawa, unavyotengeneza mpaka unavyokunywa.
mara mbili. Nachemsha vikombe 2.5. Naweka maji vikombe 2.5, naweka dawa kile kijiko kimoja kidogo. Yanachemka mpaka kinabakia kikombe kimoja na robo. Na kunywa ikiwa na uvuguvugu, sio ya moto sana. Na kunywa ikiwa na uvuguvugu. Nakunywa hiyo asubuhi saa 2, napoondoka kwenda kwenye shughuli zangu, nakaa, nikirudi ile saa 3, nachemsha tena, na kunywa, nalala.
Kwa unakunywa kutwa mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Wewe ni imani gani?
Yaani mimi imani kubwa nilionayo kwamba dawa hizi
Twende taratibu. Wewe ni dini gani?
Roman.
Roman. Hivyo unavyotumia ndio inavyotumika dawa
Ndio nilivyoelekezwa.
kwa mujibu ulielekezwa na nani?
Nilikupigia simu sasa, sijui ulikuwa na haraka, sijui ulikuwa
Jinsi kwenye dawa pale kuna maandishi. Kwenye dawa ndio wanavyoandika hivyo.
ndio nimeandikiwa hivyo.
Una hakika? Kweli? Una umri gani?
Miaka 34.
Kwa nini unasema uongo sasa? Hakuna dawa imeandikwa hivyo.
Dokta sema tu makaratasi yale nimeyatupa, ningekuja nayo.
Mi gari ninayo hapo chini kwenye gari, tutashuka nikuoneshe, lakini hakuna dawa tumeandika hivyo. So mimi ndo muasisi na mimi ndo nimetengeneza dawa na mimi ndo nimeandika.
Sawa.
Hata siku moja sijaandika kutwa mara mbili. Ni kutwa mara hizi mara tatu.
Mara tatu.
Sawa. Kwa hiyo matumizi ya dawa kwanza sio. Matumizi ya dawa sio.
Sio.
Na namshukuru Mungu hivi nimepita mikoani huko, nimekutana na watu ili niweze kujua
Sawa.
ukweli uko wapi, kwa sababu mimi siamini mtu akatumia ile dawa mwezi akawa bado positive, siamini. Na ndio maana napita na gari yangu na kila aina ya kipimo, usiniambie tu wala tubishane, nenda kwenye gari nafungua tunapima. So kitu cha kwanza hapa tumepima, nimetoa damu yako, nimeona, napima ili niweze kujua. Niweze kujua je, kosa liko kwetu au kosa liko kwako. Na kwa nini? Lakini hata hivyo, hebu inuka. Kipimo unakiona?
Mimi hapana daktari. Nimekiona ndio.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mkelewe.
Mkerewe. Mkerewe ni watu wa wapi hasa?
Kuna mchanganyiko wa watu wa mkoa wa Mara na Mwanza.
Okay. Haya, kaa. Tumeshaona bwana, tunasubiri dakika 15. Subiri dakika 15. Hutumii dawa vizuri lakini una mafanikio makubwa. 4A5 ni kutwa mara hizi
Mara tatu.
saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku. 4A9 ni saa 2 asubuhi, saa 2 usiku. Isipokuwa mtu akifika kama hivi kwako kafikia hatua hii, unajua sasa hivi ni dakika 5.
Mstari wa positive haujachora, umechora wa negative, ndio unatumia mara moja. Saa 12 asubuhi unakunywa maji, saa 1 unakunywa Chamin tea, saa 2 unakunywa 4A9, saa 3 unakunywa 4A5 hadi kesho, kwa muda wa mwezi mmoja na wiki 2. Ukimaliza hapo na kuruhusu. Nilikuwa namruhusu mtu baada ya miezi 3, lakini kwa sasa namruhusu mtu baada ya mwezi mmoja na wiki 2. Sasa nimetumia fursa kusema napita hivi, nilipita hivi kwanza. 90% watu wanakutana nao wanaona hata aibu. Wanaona hata aibu. Sasa sijui tatizo ni nini. Sasa wewe una miaka 30 na ngapi umesema?
34.
34. 34, kwa nini unadanganya?
Nimeudanganyaje?
Si unasema unakunywa, nimekwambia mara 2 wakati mara 3. Pili, si unasema positive, mbona inakuja negative?
Yaani daktari.
Au tumechukua damu ya mtu mwingine sio yako?
Hapana, ni damu yangu kabisa hiyo.
Au tumetoa kwenye kidole changu?
Yaani unajua kwanza hata mimi mwenyewe ilivyosoma hivyo. Yaani ni kitu ambacho kimenisurprise, nimeshangaa.
Ndio maana mimi nikimkuta mgonjwa tunaenda kwenye kipimo kwanza tuone. Huko tena wapita. Hata jana kuna mtu mmoja hapa nimempima. Yeye nimempa chanjo, ni bosi wenu hapo mkoa wenu. Hivi miguu nini, kaja na gari yake hapa kaletwa ya ofisi. Nikamwambia mbona miguu yako iko mizima? Tukapima, akaniomba samani na akanipa 300,000. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini mtu ukiwa kwenye simu anaongea vingine, tukikutana anaongea vingine.
Yaani kwa sababu dokta, hata jana kama jana nimepima kwenye vipimo vyetu hivi vya kawaida ambavyo ukienda government wapi wanapima.
Lakini wewe umri huo wa miaka 30 na ngapi umesema na 4, unashindwa kutambua hichi feki hichi real?
Na
Unashindwa kuuliza kwa nini hii iko hivi hivi hivi?
kwa sababu yani ndio sababu nimekuja nikasema ngoja mimi nije tuonane.
Mimi nakuuliza kwanza, kuona si tumeshaonana? Si umeshaniona?
Ehe, ndio.
Tena umeanza kunijua, mimi nilikuwa sikujui. Wewe ndio umenitambua. Ewa na wewe Msigwa nimeshakuona, si ndio?
Nilikuja Dar es Salaam.
Ulikuja keda?
Kipindi kile nimekuja kwako.
Sasa mimi nilikuwa sina taarifa, nimesahau watu ni wengi.
Ikawa siku ya tofauti, ukawa uko nyumbani, nilikuja nyumbani. Ukaniambia huwezi kusubiri mpaka kesho, nikakwambia kuna watu nimekuja nao.
Safari, okay. Nikakwambia vumilia ili tupime kwa sababu nilikuwa sina kipimo, ukaniambia kweli nimekukumbuka.
Ehe.
Lakini wewe ndio umenikutambua hapa, mimi nilikuwa sijakukumbuka.
Uko umesahau.
Nenda hospitali yoyote, hata kwetu Dar es Salaam nenda, lakini kwa umri wako unashindwaje kuuliza taratibu kama unavyoongea na mimi? Sio mtu tu akae aende apime akwambie bwana positive. Mimi si tumepima wote hapa. Vipimo si box hivi, si uchukue usome. Au mpelekee mtu mwenye kujua, ama kesi Waswahili hatujui Kiingereza, tumpelekee mtu mwenye kujua Kiingereza, bwana hebu tusomee. Ili upate vitu viwili muhimu. Kwanza uondoe hofu.
Sawa.
Pili uwe na hakika unachofanyiwa ni sahihi. Sio mtu anakwambia tu. Umri wako una utambuzi, unajua bwana hapa ninachofanyiwa ndicho au sicho. Kama si ningekuja huko singeendelea kusema tu ni positive, ni positive, si positive, sikufanikiwa, nikulaga dawa Dr. Msigwa sikufanikiwa. Na ndio maana mimi nikaanzisha hii kurekodi. Lazima nichukue ule ushuhuda. Ili je tuone kweli mistari miwili, kweli mstari mmoja. Na watu wa Mwanza, nataka kuna gari kuongea mtu wa Mwanza, anambia bwana hebu njoo Mwanza na hapa karibu. Katoka saa 12 tumeonana saa 4. Na kuna wengine nimwambia tukutane Shinyanga kesho. Na hapa na Shinyanga nimesikia ni karibu.
Karibu tu, sio mbali.
Sio mbali. Kwa hiyo kesho tutapima watu wa Mwanza, nimwambia tusogee hapa tukutane tuweze kupima. Dakika 10 Mstari ni mmoja. Umesema kabila gani?
Ukerewe.
Mkerewe. Kwa hiyo si ndio kuna samaki samaki huko.
Eh,
Samaki shilingi ngapi?
sasa hivi wana bei 3,000, 2,000.
Kilo au mmoja?
Mmoja.
Mmoja anakuwa wana uzito wa kiasi gani?
Wa 2,000 nusu.
Nusu. Eh, wengi kumbe. Ni aina gani ya samaki?
Sato.
Sato. Kwa hiyo nikitaka samaki utaniletea, utanisafirishia.
Kutokea huku mpaka labda nikiwa nyumbani huko, kwa hapa nao si wanaletewa tu.
Sasa yaani wewe unaishi hapa Shinyanga?
Eh, mi naishi hapa hapa Kahama, lakini nyumbani ni huko.
Ah, Kahama. Ah, kule nyumbani.
Eh,
Okay. Na wewe ulikuja kutafuta maisha hapa. Kwa hiyo unaishi hapa na shughuli zako zote unafanyia hapa. Lakini hapa na kwenu sio parefu sana.
Pana umbali.
Ni mwendo masaa mangapi?
Nikiondoka hapa saa 12 nafika nyumbani saa 12 kabisa au saa 1.
Eh, ni parefu. Toka asubuhi mpaka jioni ni masaa 10, parefu sana. Ukerewe. Kerewe. Kerewe ni kisiwani.
Kisiwani.
Hata kutoka Mwanza inabidi uende Ukerewe. Kuna pantoni pale.
Eh, upitie eh.
Unaenda Ukerewe. Okay. Hapa unafanya shughuli gani?
Hapa nauza duka
Duka la nini?
la kawaida nafaka.
Nafaka, karanga.
Eh, kilo 3,300.
Karanga shilingi ngapi? Eh, bei rahisi.
3,300 wakati zimepanda nalalamika.
Ilikuwa shilingi ngapi? Lakini hapa mnalima hasa nasikia mchele na karanga, si ndio?
2,500. Eh,
Ndio zao linaokubali sana hapa. Mchele kilo shilingi ngapi hapa? Hapa na Shinyanga mchele wapi bei rahisi?
Pote
Pote. Hapa shilingi ngapi mchele?
2,500, 2,800.
Eh, ndio bei rahisi.
Eh?
Bei rahisi 2500.
Sasa hivi ndo umepanda mchele hapo, huwa wananunua kilo mpaka shilingi 800, 1,000.
Na mvua sasa hivi hapa kidogo imekuwa shida,
Imekuwa shida, kwa hiyo hata mwakani bado napo hali itaendelea kuwa hivi hivi.
itakuwa ngumu kwa sababu maji hamna. Lakini huku nimeona Nyakanazi maji mengi sana, mvua inapiga sana.
Mvua inanyesha.
Nyakanazi mvua inapiga piga kweli kweli. Lakini hapa nimeuliza hata jana jamaa zangu walikuja nimewapima pima hapa, nimeuliza wananiambia bwana hapa
Mwaka huu umekuwa mgumu, mwaka jana na huu.
imekuwa mgumu. Imekuwa mgumu kabisa. Imekuwa mgumu. Na huo wa 2500 ni ule super sasa.
Eh, nzuri.
Ule mzuri. Na hapa mna grade ngapi ya mpunga?
Kweli kuna grade, mi sijui grade zao hizo.
Sasa unauzaje nafaka hujui grade?
Au unaenda tu unaangalia, sijui wanaita kibengele, sijui bengele, kuna hiyo super, kuna sindano. Unakuta kimoja kimoja hivi kimenyoka hivi.
Kwa hiyo yote bei ni sawa.
Ah, bei tofauti.
Sindano shilingi ngapi?
2,300.
Sindano. Kwa nini
Watu wengi hawaupendi.
haupendi? Hauna harufu.
Lakini sana sana hiyo super na bengele ndio inapendwa sana.
Bengele ndio shilingi ngapi?
2,500,
2500 na super?
2,600.
Eh, bengele. Sasa hivi hali itakuwa ngumu. Mvua kuna sehemu sehemu imekataa, lakini kuna baadhi inapiga.
Kama Kigoma.
Ya Kigoma inapiga basi. Nilikuwa huko.
Lakini huku
Kigoma inapiga kweli kweli. Nimenyeshewa na mvua Kigoma, sintosahau safari. Yaani ulikuwa mapori huko wa mvua.
Lakini si bora umepita umetusaidia.
Ya, na mimi nilikuwa napenda kupita ili unajua mtu yuko mbali anaweza akasema kitu ambacho hata hakijui akasema. Lakini mkiwa pamoja na si dakika 15 hiyo. Na tizama dakika 15, inuka utizame kipimo chako. Haya, nazima kamera yangu.